Hilo ndio swala letu. Kama ni dua kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, hili gari kubwa lilotukalia mbele, hebu liondoe tupate njia. Sasa sisi tunasema kwa kuamini. Kama wewe huamini, then huwezi kuwa kiongozi ndani ya ACT. Hatujahulukiwa sisi umaskini huu. Hatujaumbiwa sisi umasikini huu. Huu ni kwa sababu ya mfumo wa kifisadi ambao umeanzishwa, mfumo ambao unaleta uongozi ambao hauna maono, kwa sababu hapo mwanzo haukuwekwa na haukutafuta uongozi kwa sababu ya kuikwamua Zanzibar au kuipeleka mbele Zanzibar. Wananuna kupita kiasi, lakini wanaonuna wavimbe wavimbe, ndio ukweli. Haya sisi hatusemi, ndio maana watasema tu na kufanya maigizo. Sisi tunalosema ni jambo tunaloliamini. Kwa hivyo nasema, ndugu viongozi, naomba nimalizie kwamba inachohitaji Zanzibar, tunaihitaji Zanzibar kamili, sio kipande hichi tulicho nacho sasa. Tunaposema mamlaka kamili, maana yake ni kwamba tunaihitaji Zanzibar kamili ili iweze kwenda mbele. Dunia imetuthibitishia ukiwa nchi kamili wenye mamlaka kamili, ukapata na uongozi sahihi unaoamini, wenye kujitoa, wenye uadilifu, wenye maono, itakayobaki ni kadara ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na sisi tunachosema kwamba ili uwe kiongozi lazima uamini katika hayo.